Hisia ngumu.
Sasa sikia. Mzigo huu hapa. Gramu 600. Na chini ya wiki 2 mzigo unatakiwa huo umeisha. Sheria mnazifahamu vizuri. Last time tumewapa mzigo, mmefakisha kinoma. Bro akajilalamisha. Mzigo huu hapa. Chini ya wiki hizi huo umeisha. Milioni 15 cash. Niikute huko. Tumeelewana?
Yeah.
Wale madogo niliwapa gramu 600. Kawaambia ndani ya wiki 2 wamemaliza. Vipi, umeongea nao?
Of course nimeongea nao. Na mpaka sasa nimefikisha gramu 150.
Yeah.
Nategemea kufika jioni itakuwa imefika gramu 200.
Nzuri, nzuri sana. Sasa sikia. Hapa katikati kuna masuala nimefanya. Yameniweka kwenye wakati mgumu sana na bro. Na kama unavyomjua bro Pablo, atakuwa mtata sana tukipoteza hata senti. Siku ile wale madogo nawapa, niliwaambia kwamba isipungue hata 100 kwenye mzigo mzima. Kwa hiyo nategemea wewe unashinda nao muda mwingi utakuwa umewapanga. Wasiniangushe. Unajua kabisa itakuwa ni kesi kwetu mimi na wewe.
Usijali kwa hilo. Unajua nikiamua kitu kusimamia kitokea hata shingo. Kwa hilo lisikushtua.
Ndio maana nakupendaga sana mwanamke.
Nakupenda pia.
Sasa mnafanyaje? Tuchukue room.
Chanzo mara yako tayari.
Sasa mimi mtoto wa kiume, hayo mambo muhimu sana.
Kwa kama mtoto wa kiume.
Mahitaji muhimu hayo. Twende basi.
Twende, mimi sio kwako, yani teseke.
Ya, twende.
Nimesikia unamtafuta David. Sijui nani yako.
David ni mjomba wangu. Ni mtoto wa dada yangu. Vipi, una taarifa yoyote kuhusu David?
Ndio. David ninaye mimi.
Uko naye nyumbani? Kilitokea nini?
Siku ya tukio David alinipigia simu. Na alikuwa akiongea kwa tabu sana. Alinielekeza sehemu alipo na ndipo nilipoamua kwenda kumwangalia. Nilipofika nilimkuta ni mtu ambaye anaugulia maumivu. Amechomwa kisu sehemu ya ubavuni na alikuwa ametapakaa damu nyingi sana. Nilimchukua na kumpeleka nyumbani maana alikataa kwenda hospitalini.
Namjua David ni mbishi. Anaendeleaje?
Daktari amesema anaendelea vizuri, lakini hajazinduka mpaka sasa, maana alipoteza damu nyingi. Ila siku sio nyingi atakuwa sawa.
Okay. Naweza kumuona?
Ondoa mashaka. Atakapozinduka tu nitakutafuta.
Natakiwa kumuona Dave. Na yeye ndio sababu ya mimi kuja hapa.
Usijali, ondoa mashaka.
Asante sana dadangu. Asante sana kwa kunitunzia Dave.
Usijali, tupo pamoja.
Nashukuru sana.
Sasa sikia Sham. Mimi nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo yananisumbua moyoni, naona bora tu nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi toka nimekuona siku ya kwanza, rangi, namna unavyoongea, ulivyoumbika, nilitokea kukuelewa kinoma. Kifupi mimi nazunguka kote huku, lakini mimi nimekupenda. Nataka uwe mwanamke wangu. Najua unacheka kwa sababu unajua kunachokiwaza, yani kwamba mtoto mdogo huyu ataniweza vipi? Mimi sishindwi kukuhudumia wewe. Kama hela sio shida zangu mimi. Milioni 10, 15. Wewe sema. Kwako wewe mimi niko tayari kukupa chochote yani. Cha muhimu tu uwe mwanamke wangu. Alafu uzuri huwezi kukosa kitu, kwa sababu hata kazi pia mimi naiweza yani. Usicheke, mimi niko serious. Mimi nipe nafasi moja tu. Usomi unasema one chance one go. Nikuaminishe kwamba mimi sikushindwi wewe.
Umemaliza?
Mimi kwangu ni hayo. Kama kuna la kuongeza wewe ongeze wewe tu mama.
Nisikilize mtoto mdogo. Hivyo vihela sijui ni hela ulizonazo unajinadi nazo. Hauna kazi nazo eti? Sikia nikwambie kitu. We ni mtoto mdogo sana kwangu. Niangalie mimi, jiangalie na wewe. Umekosa sambo zako? Si wapo wamejaa huko. Alafu kwanza wewe si ni mume wa mtu. Mkeo unaweza umemhudumia ipasavyo? Sikia nikwambie kitu, tusizunguke sana. Next time ukiniona mimi, fanya kama umemwona mama yako mdogo, na naomba tuheshimiane. Ukome iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho. Si unanielewa?
Sema wewe, wewe nitakupata tu.
Dada, naimani kwamba mimi hunifahamu. Ila nimekuja hapa kwako na jambo moja tu nataka unisaidie. Nataka ukiambia hicho kibwana chako.
Bwanangu Eric.
Haswa ndo ninayemzungumzia hapa. Hicho kitoto hicho kinuka mikojo. Mwambie kwamba sio kila mwanamke anayemtaka anaweza akampata, la hasha. Maana amesema yuko tayari kunipa kiasi chochote kile ninachohitaji ili kusudi tu aweze kunipata mimi. It means alale na mimi, sijui aone uchi wangu. Alafu pia mbona ni mwanamke mzuri sana, anakosa nini kwako? Mtizamo ulivyo, mashallah. Anyway, mimi sina kingine cha kukwambia. Kilichonileta hapa ni hicho tu. So tafadhali mwambie bwana wako mimi sio mwanamke wa sampo hiyo anayehisia yeye. Na pia jaribu kumkanya. Na kama vivyo viala vyake vinamwasha, sijui ndo kaanza kushika jana, sijui juzi, Mwambie kama hivyo hela vinawasha, atapurwa vyote na then atabaki kama alivyo. Asante kwa kunisikiliza. Kwaheri.
Hey, hey. Moyo umebeba hisia ngumu, moyo umebeba maumivu, umebeba mabaya, mazuri na uchungu, lakini umeshindwa kuvumilia usaliti. Usaliti unauma, usaliti unauma, msaliti, msaliti.
Moyo umebeba hisia gumu, moyo umebeba.
Bebe,
No.
una miguu mibaya,
Ah, umeanza sasa na Stella. Hiyo usitaki kufananisha miguu yangu na miguu yako. Mimi miguu yangu ya kiume lazima iwe mibaya.
lakini mibaya.
Ah, sasa usinilaumu mimi. Hiyo miguu mimi nimerithi jamani. Usinilaumu mimi. Kwani mwanaume miguu bana? Dada vipi wewe?
Eric, hivi shemeji Devi yupo kweli?
Hey. Kweli sijaonana naye na muda sana. Sasa unamjua shemeji yako. Toka kwenye safari. Yupo kwenye safari.
Sawa.
Vipi?
Hivi nikikuuliza swali utakasirika?
Na hapana. Kwa nini nikasirike?
Niahidi.
Sasa kwa nini nikasirike mama?
Unaniahidi?
Sawa. Nakuahidi mpenzi wangu, wewe uliye moyo wangu, sitokasirika. Wewe niulize tu.
Sawa. Tukiwa kitandani mimi huwa nakuridhisha.
Ah, Stella, swali gani hilo? Ndio unaniridhisha sana tu. Ndio maana bado niko na wewe.
Sasa kama kitandani nakuridhisha,
Ndio.
au sijui kupika,
Ah, hapana, hapana.
au sikuheshimu mume wangu?
Stella, niko na wewe humu ndani. Wewe ndo nimekuweka ndani, wewe ndo mke wangu. Ni kwa sababu hivyo vyote kwako navipata. Ningekuwa sivipate si tungekuwa tumeachana. Unanipa hivi vyote ndo maana niko na wewe. Kama kuna shida niambie.
Unajua kuna mwanamke amenifuata eh? Kuna maswali ameniuliza nimeshindwa kumjibu. Na mimi nimeshindwa kuvumilia. Nikaona nikuulize mume wangu. Kuna binti umemtongoza? Ameniambia umemwahidi kiasi kikubwa sana cha pesa.
Akikubali tu kuwa na wewe. Sasa mimi najiuliza, hivi ni kazi gani ambayo mume wangu unaifanya ya kukuingizia kiasi kikubwa hicho cha pesa? Maana mimi hata tu kazi yako mume wangu sijui. Ko
Kwanza sikia. Huyu mwanamke yukoje?
ni mweupe hivi, ana lishepu hivi likubwa likubwa.
Alafu unakaa unaniuliza kabisa hapa eti kwako nakosa nini? Una akili wewe? Wewe mwanamke si umemuona wewe? Nakuuliza si umemuona?
Eric.
Unafanana naye wewe yule mwanamke? Unakaa unaniuliza maswali ya kijinga kijinga hapa eti kwako nakosa nini? Umemuona kabisa wewe mwanamke alivyo. Unakaa unaniuliza mimi nakosa. Ana shepu, wewe huna. Umemzidi weupe wewe? Eh? Umemzidi weupe? Au umechangamka kumzidi yeye? Ambavyo unaviona kwake, wewe kwako huna, ndio ambavyo kwako mimi nakosa. Unakaa unaniuliza maswali ya kijinga kijinga hapa eti kwangu nakosa nini? Unaanza kuniuliza.
Hey, hey, moyo umebeba hisia ngumu, moyo umebeba.
Pablo,
Yes, love.
hivi kwa nini hutaki kunitambulisha nyumbani kwenu? Mpaka inafikia hatua mdogo wako anakuja kunitongoza mimi. Serious?
Eric anakutongoza wewe? Sio na matatizo gani udogo? Juzi kati hapa akafanya matukio ya ajabu sana. Nahisi hayuko sawa sawa. So bure. Eric sio kukutongoza wewe.
Lakini mimi siwezi nikamlaumu yeye. Unajua haya yote yanatokana na wewe. Maana wewe hujanipa kipaumbele. Ungenipa kipaumbele kama mwanamke wako, ukaenda kunitambulisha kwenu na mimi nikakutambulisha nyumbani, wazazi wakanifahamu na wewe pia wakufahamu, yasingetokea yote haya. Alafu kingine, mbona mimi na wewe tumeishi miaka mingi sana? Kwani tusifunge ndoa? Tukaishi, tukaoana na tukaishi kama mume na mke.
Mpenzi wangu, kuna kitu hujakitambua. Sharon, aina ya biashara unayofanya, nikisema tuoane, tutaleta matatizo kutokana na maadui tuliokuwa nao. So utakuta matatizo yanaweza kaingia hadi kwenye familia yenu na familia yangu, hata wewe pia. Mimi nadhani huu mfumo ni mzuri tu, sioni kama kuna changamoto yoyote.
Alafu baby, kwani siku hizi huyu mdogo wako unamlipa shilingi ngapi? Maana amekuja mpaka ananiambia ananipa milioni 10, 15 ili mradi tu awe na mimi. Ni kiasi gani siku hizi unamlipa kwa kazini kwenu?
Eric simlipi kiwango cha fedha kiasi hicho. Eric namlipa pesa ya kawaida sana na haifiki kabisa kwenye kiwango hicho, na itakuwa anafanya vitu kwenye biashara nje na mimi. Siwezi kumpa pesa nyingi kiasi hicho Eric. Kuna kitu hakiko sawa.
Baby, tuoane bana. Mimi nataka tufunge ndoa.
Okay baby, tutafanya hivyo sawa. Na kuhusiana na Eric, unajua kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutisha. Tamtia adabu.
Mimi nakuamini.
Yeah, I love you.
Love you too, baby.
Really?
Thank you.
Yeah, so kuwa na amani, okay?
Okay, baby.
Yeah.
Slow tempo 88.5.
Msaliti ni rafiki unayempenda, msaliti ni ndugu unayemjua, hawezi kukwambia ukweli, ila moyo wake umejaa unafiki.